Kabla mechi haijaanza walikuwa wanaamini kwamba wanakuja kupoteza. Vichwani mwao wanaamini kwamba hii ni Tanzania ambayo ilifunga Zambia ugenini. Kwa hiyo wanaamini kwamba ni Tanzania ambayo tayari imeanza kujipata. Wanakuja uwanjani, wametuliza boli, hawajapaki basi muda wote, wanacheza pasi fupi kama haina kupoteza mpira, ya kupoteza muda, wameweza kutudhibiti, hatukuwa na hatari yoyote kwenye lango lao. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naweza nikasema kwamba hatukuwa na mechi nzuri kwa asilimia kubwa, na pengine lazima maswali yawepo, kwa sababu kwenye makaratasi ukienda kuiangalia Taifa Stars lazima uangalie changamoto zetu ni nini. Unajua kuna muda mimi napenda kuangalia maendeleo yetu kwa maana kitimu, sio tu kuangalia dakika 90 zimeenda vipi, tuangalie maendeleo ya sisi yako vipi. Changamoto namba moja ni kutofunga bao, kuwa na mabao machache. Leo kama kawaida hatujafunga bao, hatujapiga tiki, bado kuna kiulizo katika eneo la kufanyaje la kufunga, si ndivyo? Changamoto yetu ya pili, kutengeneza nafasi za wazi kwenye mechi. Kwenye AFCON kupitia takwimu za Opta Analysis walisema kwamba tulikuwa tuna asilimia chini ya 10 kwenye kutengeneza nafasi za mabao, sio kupiga mashuti on target, kutengeneza nafasi za kufunga tu, sababu kwenye mpira ili ufunge inabidi utengeneze nafasi. Kwa hiyo changamoto ya pili ambayo na leo pia tumefanyaje, tumeikosa kuipiga tiki, changamoto yetu ya pili, si ndio? Changamoto yetu ya tatu ambayo tupo nayo ni kukosa viungo ambao wanaweza kuwa ubunifu na nyumbulifu kwenye kutengeneza hizo nafasi. Leo tumeweza kuona Fei yuko chini kiwanjani, nyuma yake wapo Himid Mao pamoja na Novatus Dismas walikuwa wako chini kiwanjani. Angalia jinsi ambavyo katika eneo la kuona kushambulia, jinsi ambavyo watu tunapwaya, umeona. Kwa hiyo ukichukua changamoto zetu ambazo soka zinatukabili, sawa, leo bado hatujaweza kuzitatua. Kwa hivyo mimi nilikuwa sishangae kutoka hivyo, kwa sababu bado hatujaweza kutekeleza yale ambayo yanafanya yanatupa shida. Ukaenda moja kwa moja kwenye mchezo, angalia jinsi ambavyo Ethiopia walikuwa wanacheza kama vile ndio wako nyumbani. Wanamiliki mpira, si ndio? Wanapiga pasi, walikuwa wanafika kuliko hata sisi. Tena build up zao zilikuwa zinaonekana zina hatari kuliko hata za kwetu. Kwa hivyo ukienda kuangalia ni kwamba Ethiopia hawakuwa na maamuzi tu ya kufanya mashambulizi. Hawakuwa na ile attacking minded katika huo mchezo. Naamini katika benchi la ufundi la Ethiopia leo walikuwa wamekuja kwenye kumiliki mpira, wapoteze muda, wachukue alama moja, wajilinde wasiruhusu bao. Imefanikiwa, lakini imagine kama ungekuja na hiyo attacking minded kwa tunaadhibiwa, si ndio? Sababu kama umiliki mpira ina maana unaweza ukashinda mchezo, si ndio? Sasa kwenye uwanja nyumbani unashindwa kumiliki mpira dhidi ya Ethiopia ambao unaamini kwamba unaweza kuchukua alama sita kwao. Kwa hiyo kwenye makaratasi imebadilika kama tutawafuata ugenini kwamba wao watakuwa na asilimia kubwa kushinda kuliko sisi kutokana na aina ya mchezo ambao tumecheza.
Kuna namna ambavyo umezungumza namna ambavyo timu ilikuwa inakosa nafasi kwenye eneo la ushambuliaji. Baada ya kuingia kwa Mudathir Yahya, kuna baadhi ya nafasi ambazo zimetengenezwa, lakini eneo la umaliziaji limekuwa na changamoto. Pengine kuna namna ambavyo walihitajika kuwepo Mbwana Samatta pamoja na Happy God Msuva.
Ya, unajua katika eneo ambalo unagusia mabadiliko ambayo ameyafanya Hemed Morocco kipindi cha pili, anamuingiza Waziri Junior Shentembo, anamuingiza Mudathir Yahya, si ndio? Anampa maelekezo Mzize kwamba amia upande wa kulia, anatamani aone kucheza sasa Mzize atokee upande wa kulia, Pascal Msindo atokee upande wa kushoto, katikati pale awepo Mudathir Yahya, juu yake awepo na Waziri Junior, si ndivyo? Pamoja na Feitoto pamoja na Mudathir wao katika eneo la kiungo ya ushambuliaji, si ndio? Lakini kwa nini Mudathir alivyokuja kiwanjani madhara yalianza kutokana? Unajua ni nini? Ni sio vitu vingi, ni pasi. Alikuwa anapiga pasi nyingi za mbele. Mwangalie Nova, mwangalie Himid Mao kipindi cha kwanza. Alikuwa anafanya nini? Back pass nyingi ambazo hazina maana yote. Lakini watu wamekuja kuangalia nafasi za Mudathir baada ya kuwa anapiga pasi nyingi za mbele ambazo zina madhara. At least tumekuja kuona hizo key passes. Sasa kama kiungo unapiga back pass muda wote kiwanjani, kama kiungo unacheza chini ya uwanja muda wote kiwanjani, unataka sisi tucheze vipi katika eneo la kushambulia? Mudathir Yahya muda mwingi alikuwa acheze chini ya mstari, anasogea juu, anaomba mipira, anapiga pasi mbele ambazo zilikuwa zina madhara. Ndio maana ameweza kuona nafasi kaanza kufanyaje kutengenezeka. Kwa hivyo uwepo Mudathir Yahya kiwanjani ulianza kutengeneza afya njema kwenye eneo la kushambulia, kwa sababu zile passing option zikaanza kuonekana kwenye timu, si ndio? Na ndio maana madhara yakaanza kupatikana kwa nafasi ambayo aliipata Lusajo huko pembeni, ambazo pengine ingekuwa nafasi, si ndio? Kwa nafasi ambayo aliipata yeye mwenyewe ambaye alisogea ndani akaingia. Imagine umeanza na viungo watatu pale katikati, una Mudathiri, okay, alianza na Himid Mao pamoja na Novatus. Hebu nitajie kiungo gani ambaye alikuwa anasogea juu kama alivyoingia Mudathiri haya kipindi cha kwanza. Lakini angalia madhara ya Mudathiri ameenda kuwatengeneza wapi? Kwenye eneo la juu.
Nyuma kidogo, nje kidogo ya D pale, si ndio? Kwa hivyo tunakosa watu ambao wanaweza kuwa na uthubutu wa kusogea juu kwenye eneo la hatari. Kwa hivyo viungo walioanza walikuwa wapige pasi za muhimu, hawasogei juu kwenye eneo la hatari. Mudathir alivyoingia atekeleza hayo mambo, ndio maana nafasi ikaanza kufanyaje kupatikana. Kwa hivyo ukiangalia hilo, nafikiri mwalimu alikuwa anaona kabisa kwamba yes, ili uweze kumtumia Mzize abidi umweke pembeni apate nafasi ya kukimbia. Sababu kipindi cha kwanza ukimweka Mzize katikati unamnyima kufanyaje kukimbia. Na Mzize ameonekana kuwa na hatari anapokuwa anatoka pembeni, sababu anaweza kufanyaje kukimbia aingie ndani ya box. Kwa hivyo alipompa nafasi kutokea upande wa kulia au upande wa kushoto, at least kuweza kumuona yule Mzize ambaye tumeweza kumshuhudia. Kwa hivyo yani kuna vitu ambavyo kwa bado havijaweza kwenda sawa. Yeah.
Kwa namna hiyo ni maana Morocco ambavyo kikosi alikipanga kuanzia kipindi cha kwanza kuja kipindi cha pili. Pengine hiyo kuna namna gani ambavyo unaitazamia?
Unajua, nikwambie ndugu yangu, una mpira wa miguu kwanza unaweza ukashinda kwenye lineup. First 11 inakupa possibility ya kushinda mchezo. Yani first 11. And first 11 ndio ambayo imebeba mpango na mikakati ya timu kwenye hiyo mechi. Ni first 11. Ndio ambayo unaweza kuona kuitafsiri mwalimu analenga nini kwenye hiyo mchezo. Kwa kama mwalimu amekuja na wachezaji ambao ni defensive minded, kwa mfano upande wa kushoto una Zimbwe Junior, una Kibabage. Kwa nini? Si ndio? Kwa nini? Una wachezaji takriban saba ambao wana asili ya kufanyaje? Ya kukaba kiwanjani. Kwa nini huko nyumbani? Tunataka ushambulie muda wote tupate mabao. Sababu ni game ambayo iko very open. Hakuna haja ya kuandafia watu kama Ethiopia. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa kuna sababu ya katika eneo la offensive kuwe na wachezaji ambao ni attacking minded players. Una mshambuliaji, una wings ambao wanaweza wakacheza pembezoni, una watu nyuma ambao ni wawili ambao wote wanakufaje wa kushambulia. Kwa kuna haja, kuna watu ambao ni defensive minded. Na ndio maana ukipata mpira hawana mtu wa kumpasia, wanapiga back pass. Sababu nyota ambao wako offensive minded lazima watakuwa wanaangalia passing ability yao kwenda mbele iko sawa sawa. Unaweza usimlaumu pengine labda mtu kama labda kina Kibabage, labda unaweza usimlaumu kina Himid Mao, pengine wao kwa sababu sio offensive minded ndio maana wanakuwa hawana hizo passing option ambazo pengine Mudathir Yahya amjaribu kuzifanya kipindi cha pili. Kwa hiyo kwenye kikosi cha kwanza tu ndiko ambako tumefeli. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kama mwalimu angejaribu kuweza kutafuta matokeo tu kipindi cha kwanza, aweke ule mziki. Kuweka mziki maana yake ni kuweka watu ambao ni defense, ni attacking minded. Angalia mechi dhidi ya Zambia, unajua kunielewa. Juu Mbombo alianza ule, Charles M'Mombwa, si ndio alianza, ndio. Mzize ndani ya uwanja, si ndio? Waziri Junior eneo la chini pale Mudathir Yahya na Face, ndio. Kwa katika eneo la offensive ameweka watu ambao ni attacking minded. Katika mechi ambayo tena ilikuwa ni ngumu tupo ugenini, tukapata matokeo. Ndio maana kwenye mpira wa miguu hauwezi ukashinda kama una watu ambao ni wakabaji kiwanjani. Yaani hauwezi ukashinda huo mchezo. So mimi naamini kabisa kwamba baada ya mwalimu kufanya mabadiliko na kuingiza watu ambao ni offensive minded kipindi cha pili kwenye eneo la offensive, ndio maana tukapata tukaanza kutengeneza nafasi za kufunga. Yeah.
Kwa kumalizia, namna gani ambavyo Taifa Stars sasa ifanye kuelekea kufuzu AFCON katika hatua hii ya makundi?
Yeah, unajua kuna kitu ambacho ni cha msingi cha kuzingatia sana. Mimi yani najaribu kuangalia maendeleo ya timu yetu kama nilivyozungumza hapo awali. Hapana shaka, yani lazima tujiulize maswali mengi. Yani kwa nini hatufungi? Yani kwa nini hatufanyaje? Hatufungi. Yani ndio swali kubwa la kujiuliza. Unajua kuna muda mimi sasa hivi mtu kimuuliza Mtanzania yoyote ana shaka kabisa na eneo la ulinzi. Bacca na Job una shaka kabisa. Kuna tackling nzuri amezifanya, blocking superb kabisa, aerial duels superb, ground duel superb. Kwa hauna shaka na eneo la ulinzi, si ndio? Lazima tujiulize tunashindaje kufunga bao? Changamoto ni nini? Kazi ya kocha ni kutengeneza nafasi na kazi ya wachezaji ni kuzitumia nafasi. Kwa tutaanza kumuuliza kocha kama nafasi hatuzione ambazo zinatengenezwa, alafu tukiziona tunaanza kuwauliza nyota ambao wanaweza kwenye kikosi kwa nini hawatumii hizo nafasi. Kwa mimi ukiniuliza sasa hivi nitapeleka swali kwa Hemed Morocco kwa sababu sioni nafasi zikitengenezwa kwa asilimia kubwa kiwanjani, na nafasi huona zinatengenezwa kwa mikakati. Yaani huwezi kushambulia from nowhere. Lazima tujue wewe offensive playing style yako ni vipi, kufanya high pressing upate mpira ushambulie kwa counter attack, ama keep ball possession uanze kushambulia kutokea nyuma, ama utumie flanks pembeni, ama unapenda kutumia cross. Lazima tujue tunachezaje katika eneo la kwenda la kufanya offensive, si ndio? Na ndio mpira wa miguu ambao ulipo sasa hivi, yani hatuwezi kuwa tunashambulia tu from nowhere. Lazima tujue kama sisi Tanzania Aina yetu ya kushambulia sisi ni kufanya high pressing, tukiupata tunashambulia kwa transition, kwa speed. Lakini hatuioni hiyo. Kwa bado kuna maswali makubwa kwenye kikosi.
Nashukuru sana.
UBA TV, excellence is our signature.